Sema yeye ameshajipanga, na ni kweli Ruto alikuwa ameshajipanga, akasema itafika mahali hawa kina Wamunyoro wataanza kuhara. Saa hii sasa wameanza kuhara, hata watu wenye wanawasupport pia wameanza kuhara. Grupu yake wameanza kuhara, kwa sababu saa hii Ruto yeye ameshamaliza kazi yake. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, Mheshimiwa Rais Ruto, tunakujua wewe ni mtu wa kujipanga. Nakumbuka wakati mmoja ukiwa nyuma Uhuru Kenyatta, ukasema wewe uko pale nyuma unajipanga panga polepole, na ni kweli ulijipanga, na leo hii tunakuona wewe ni rais. Saa hii tunaona umeshajipanga. Kuna huyu shamba boy ambaye alitoka nchi ya ng'ambo ambaye anajiita Matiang'i, ambaye amekuja hapa ati sasa yeye anataka kukuwa rais wa nchi ya Kenya. Matiang'i, wewe ni shamba boy, na wewe rudi uende ukafanya ushamba boy mahali ulikuwa.
Order, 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 order.
Haustahili kukuwa kiongozi katika taifa la Kenya. Peleka ushamba boy mahali ulikuwa.
Kama uko na order, order.
Amuka, amuka hivi.
Order. Ah, wewe hii ni bunge, kama uko na jambo inakuuma wewe unainua mkono juu unasema order.
Kuja hapa mbele.
Order. Usiwe na wasiwasi, tulia. Unainua mkono unasema member.
Member, yeye na Matiang'i nani anakaa shamba?
Hapo.
Sawa.
Hapo, hapo.
Sasa wacha nijibu.
Order, order.
Wacha nijibu.
Order, order.
Wacha nijibu. Mimi wacha nikujibu.
Order, order, order.
Wacha nijibu.
Order, na mrudi hapa nyuma. Hapo.
Wacha nijibu. Matiang'i yeye ni shamba boy kwa sababu gani? Matiang'i yeye wakati alikuwa hapa, wakati Ruto ameapishwa, kwa nini Matiang'i akatoroka nchi yake? Matiang'i, tunakuuliza swali kwa sababu mbona wakati Ruto ameapishwa ukatoroka? Wewe wacha nikwambie, you are a coward leader. I deserve kukuwa leader in our nation. You are a coward. Unadanganya danganya hapa hivi. Matiang'i ameua watu hapa Kenya. River Yala, vichwa za watu zimepatikana kwa magunia. Matiang'i yeye ndo amemaliza SportPesa. Vijana walikuwa wameajiriwa mamilioni na mamilioni, yeye akakuja akanyang'anya yule muhindi leseni. Matiang'i amehusika mpaka na Ruaraka, yule mwanamke ameua akanyang'anya hiyo shamba. Matiang'i amehusika na Maura.
Order, order, member.
Matiang'i amehusika na Baby Pendo.
Order. Order, order. We. Rudi kule bwana. Bwana. Hautakuja kutuzoea zoea hapa. We, hiyo mambo ya huo mama usiongelee hapa.
Sawa, nime withdraw hiyo.
Hii ingine ya serikali unaweza.
Kwa hivyo mimi nasema hivi, Matiang'i asijaribu kuja kudanganya watu hapa. Matiang'i yeye ako na kashfa 26 billion yenye aliibia wa Kenya akitoroka kwenda kukua shamba boy. Mimi nasema hivi, Matiang'i ati yeye ndo anataka kukuja wewe Matiang'i, hata mimi nasema mtu kama Kalonzo. Kalonzo, umebuild party yako for 20 good years. Unataka kwenda kufuata shamba boy. Ati shamba boy, wewe ndo ukuwe second to shamba boy. Wacha nikwambie Kalonzo, don't ashame yourself. Wacha kuaibisha Wakamba. Na mimi nasema nyinyi Wakamba, hii wakati kama Kalonzo atabaki ati anaenda kusupport huyu shamba boy, nyinyi ndo mtadharauliwa. Maana ukiangalia huyu shamba boy, yeye population ya watu wake ni 200,000. Kalonzo ndio huyu ni 2 million. Tangu lini? Tangu lini? Tangu lini? Mto mkubwa ukamwaga kwa mto mdogo. Lazima mto mdogo umwage kwa mto mkubwa. Na mimi nasema hivyo Kalonzo, uache kuchezewa hapa. Hizi shehe unachezewa kila wakati na Wamunyoro, mtu mwenye alimpichiwa, mtu mwenye ana chochote, mnakuja kutuambia hapa. Kwanza mimi nakuambia Wamunyoro, wewe siasa zenye unapanga, wacha nikukumbushe, Waititu ambaye ni rafiki yako anaozea Kamiti. Enda utoe Waititu ndo tujue uko na uongozi. Enda utembelee Waititu ndo tujue uko na uongozi. Wamunyoro, enda utoe mtoto wa ndugu yako miaka 30 ndani ndo tujue ni kiongozi. Unakuja kutuambia nini hapa? Mimi nakuambia hii grupu ambayo imekuja ati wanasema, mimi nawaambia munaenda kushangaa saa 12 asubuhi Ruto anatangazwa yeye ni rais. Saa 12 asubuhi Ruto anatangazwa yeye ni rais. Hakuna watu hapa. Hii ni hewa. Hii ni hewa. Ukiangalia ati mimi naangalia tu mwingine sijui natembea.
Natembeya yeye Natembeya ajiulize, yeye ameshamaliza ugavana. He's a one term governor. Mimi nashangaa na mambo zingine. Mnakuja kutuambia hapa Natembeya. Natembeya nini? Atembee mpaka anaenda kurudi nyumbani. Hakuna mimi sina haja na Natembeya.
Wewe Oria.
Nyinyi ndo wanjaa. Watu wanatembea wanjaa, wanaanza kulia. Mlitoka hapa kwa sababu ya njaa. Njaa iliwatoa hapa, mkaenda kuombaomba. Mnafikiri sinastuka?
Oria, Oria, tulia.
Msitushtue bwana.
Tulia, tulia.
Mimi si mtu wa kuombaomba.
Tulia.
Yes.
Tulia hapa. Tulia, tulia.
Nini?
Oria.
Wenda huko.
Oria. Ah, yeye anaongea.
Na mimi nasema hivi, Natembeya is a one term governor. Arudi, aende arudishe pesa yenye anaiba ya county government. Akifungua paybill kwake, anaweka chini ya kitanda pesa. Anaibia wana Trans Nzoia. Tusiongee. Natembeya wewe unaibia wana Trans Nzoia.
Aitwa
Unaibia wana Trans Nzoia. Wacha kuiba pesa ya wana Trans Nzoia Natembeya. You are a thief.
Oria.
You are a thief. Mimi nakwambia ukweli. Hata kama Oria analalamika, ninakwambia ukweli, you are a thief. Wewe ni mwizi, unaibia wana Trans Nzoia. Mimi sitaki kukuja, sitaki.
Muulize huyo mada ni nini? Muulize mada ni
Yeah?
Mimi nitakosana wewe hapa sasa.
Sio unakuja hapa ati nini tusiongee. Mimi sijaenda kwa Natembeya nipatie. Yeah? Tusiongee hapa. Tusiongee. Tusiongee. Mimi ni Mluya, wewe ni mtu wa Nyanza. Unaenda kudanganya Natembeya na utampea kura.
Wewe maliza.
Kwa hivyo acha tuseme hivi. Mimi nataka niseme hivi. Mimi nataka niseme hivi. Hii mambo ati mnakuja kudanganya hapa Natembeya. Natembeya, acha nikwambie, ni kudanganywa, unadanganywa. Hawa wanakutumia tu. Wanakutumia tu.